Mpenzi mtazamaji, ni Jumapili njema, Jumapili ya baraka ambayo Mungu ametupa na kuiona, ambayo ameiandaa kwa ajili ya kutunyunyizia baraka kupitia kipindi hiki chako ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Najua wengi wenu mko katika pilika pilika za kujiandaa kwa ajili ya kwenda katika ibada. Kuna wale ambao huwa wanaabudu pengine ibada ya kwanza. Kuna makanisa mengine wako na ibada karibia mbili tatu hivi. Kuna wale ambao huwa wanaabudu ibada ya kwanza, najua mnajitayarisha wakati kama huu. Kuna wale ambao wanaandaa watoto pia ili wakapate kwenda Sunday school, na pia kuna wengine wanaendelea na kung'orota, maana usingizi umewalemea, maana ndio siku yao ya kupumzika. Lakini siku ya leo ni siku ya kuu na ni siku ya Mungu na ni siku ya ibada, na ningelipenda kukutia nguvu na kukwambia kwamba mpenzi mtazamaji, basi jipe moyo, jiandae, jitayarishe, nenda katika nyumba ya Bwana ili ukapata na kumwabudu na kumwambia asante kwa yote aliyokutendea wiki mzima. Basi na kabla hujatenda lile, acha nikukaribishe kwa mikono miwili katika kipindi chako ukipendacho sana, siku ya mwisho ya wiki hii, nikiamini ya kwamba Mungu amekubariki sana, nikiamini ya kwamba umeweza kuinuliwa kiroho na maisha yako yameanza kubadilika kupitia kwa neno ambalo tumekuwa tukijifunza, tukimshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Michael ambaye amekuwa nasi katikati ya wiki mzima akitufunza na zaidi akituombea, na hakika tunao wingi wa shukurani mbele zake Mwenyezi Mungu. Basi acha nikukaribishe katika kipindi chetu cha mwisho katikati ya wiki hii, na nitakukaribisha kwa wimbo ambao utaweza kukubariki na hatimaye mtumishi wa Mungu ataweza kunena nasi, na kabla ya kunena nasi ataweza na kutuombea, na hakika tutaweza kubarikiwa pamoja. Asante, andamana nasi hadi tamati.
Mtazamaji wangu, asubuhi njema, asubuhi maridadi sana ambayo Mungu ameweza kutubariki nayo. Ni Jumapili ambayo ninaamini ya kwamba itakuwa ni ya baraka kwetu. Ninajua mahali ambapo upo kwa sasa, wengi wanajiandaa ili wakaweze kuenda makanisani ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi kabla hujaenda kanisani, ninaomba ili tukaweze kuwa pamoja nawe ama ukaweze kuandamana nami ili ukaweze kuanza kupokea baraka za Mwenyezi Mungu kupitia Undugu TV mwanzo hata kabla hujafika pale kanisani. Basi karibu sana ukaweza kuandamana nami Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC ya Munyu ninapokubariki na neno la Mungu asubuhi ya leo. Karibu mpendwa, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili asubuhi ya leo. Neno lako liko mbele zetu. Ninaomba Mwenyezi Mungu na ili neno lako likaweze kuwa la baraka kwetu asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu na si mwepesi kama sisi binadamu, ninaomba na hili akaweze kukalia kila roho, akaweze kutufundisha kile ambacho ulipanga ni kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Ninaomba na ili ukaweze kutuongoza, na tutakapokuwa tunamalizia tutaweza kukushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Karibu mpenzi mtazamaji. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutaweza kutoa kutoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu, sura ni hiyo ya 10 mstari wa 46 tufike ule wa 52. Mstari ni huo wa 46 tufike wa 52, na tusome pamoja. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nataka tuzungumzie ili neno la kutafuta attention ya Yesu, kutafuta attention. Tunapotafuta attention, kutafuta attention ni kutafuta kufanya kitu extra kuliko kile ambacho watu wamekuwa wakifanya, ama kuliko kile kitu watu wamekuwa wakifanya na wakiona kama ni kawaida, tufanye tu ili. Kutafuta attention ni kufanya kitu extra. Extra, sio kile kitu cha kawaida tu, lakini kuenda extra mile. Sio vile ambavyo mmekuwa mkifanya wakati na wakati ule mwingine, hapana. Lakini unapotafuta attention, unafanya jambo ili jambo sio ile tu ya kawaida. Ninapoongea hivyo ama ninapozungumza hivyo, nataka kuongea na kusema hivi kwa wale ambao wamefanya mawasiliano, kuna kitu wanajua ambacho kinaitwa ku stand out. Unapotafuta ku stand out, labda yale mavazi yako ni lazima yawe yameweza ku stand out, ndio kama umesimama mbele ya watu uweze kupata attention ya wale watu, ndio waweze kukusikiliza. Kama ulikuwa unatoa hotuba, kama wewe ni speaker mahala fulani, wale watu ndio uweze kupata attention yao, lazima uweze mavazi yako yaweze kuwa yame stand out. Vile ambavyo unaanza kile ambacho unaongelelea, lazima kiwe ni kile ambacho kinaweza kukufanya ukaweze kupata attention ya wale watu, wakaweze kukusikiliza. Basi hapa Biblia imetuambia kwamba kuna mmoja hapa alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo hapa aliweza kutafuta attention ya Yesu. Aliweza kutafuta kitu ambacho ataweza kupata. Yesu ataweza kuwa attention, kusikia nani huyo ameniita. Kuna sauti mahali nimeweza kusikia. Bartimayo, Biblia imesema ya kwamba alikuwa ni kipofu. Basi akakaa katika ile njia. Na Bartimayo akaweza kujiambia, ingawaji sioni, sijui Yesu ako mbele ama ako nyuma ama ako katikati ama ako wapi, lakini kwa sababu nimebarikiwa na kinywa, nimebarikiwa na mdomo, nimebarikiwa, ninaweza kutoa sauti kubwa nyingi. Nitaweza kutoa hiyo sauti na nitaweza kupata attention ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ataweza kunisikiliza na kile ambacho ninataka nitaweza kupata siku ya leo. Kuwe namna gani nitaweza kupata. Na Bartimayo akiwa katika hali ya kukaa mahala pale, akaweza kupaza sauti, akaweza kuongea sana, kwa sababu sauti yako nayo. Hata kama ni kipofu, sauti ako nayo. Akapata attention ya Yesu. Kwa mfano, ni wakati ambapo tunaona watu ambao maybe huyu ndiye kinara wa chama fulani, anapokuja maeneo fulani, Anapofika pale, kuna yale mavazi yao watu wanatumia, kuna ile hata kuna ile rangi yao, ile kala yao wanatumia, kuna ile symbol yao wanatumia, ili uweze kupata attention ya kinara wa chama. Unaweza kuenda pale ukiwa umebeba ile symbol ya ile chama. Kama umebeba na umeinua ukiwa katikati ya makutano ya watu, ukiwa pale katikati, yule kinara wa chama anaweza kukuona, anajua huyu ameinua hii na hii, ni mfuasi wetu, ninaweza kumfanyia hivi na vile. Ile symbol ambayo ulikuwa umeinua, kwa sababu umeenda extra, umefanya kitu extra, sio kuenda tu na kusimama kama wale wengine unasikiliza kinara akihutubia, lakini umebeba symbol ya ile chama, anaweza kukuona. Hata kama kuna watu wa media utaweza kuona kamera zimeanza kumulika huyo mtu. Yaani amechukua attention mpaka ya watu wa media. Utaona kamera zote zimeanza kumulika huyo mtu hata akiwa mbali, kwa sababu ameinua symbol ya ile chama. Kwa sababu amevaa aina yake, ameweza kupata attention yao, hata ya mkuu wa chama, kinara wa chama ameweza kupata attention yake. Unaweza sikia fulani, we kuja. Hivi ndivyo Bartimayo aliweza kufanya kutafuta attention ya Yesu. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka kukukumbusha, hata unapoenda kanisani kuomba Mungu, kumfanyia kazi mahala pale, tafuta kufanya jambo extra, sio ile ya kawaida tu, sio ile watu wamezoea. Acha kunyamaza, fanya jambo ambalo ni extra, sio ile tu ya kawaida. Tumekuwa tunaingia tu, tunaimba tu. Hata kama ni kutoka pale, ukienda kwako, jaribu hiyo kuimba, uendelee tu na kuimba. Jaribu kuomba, endelea na kuomba. Usije ukasema yale maombi tulikuwa kwa kanisa, yale yametosha. Hapana, endelea na kufanya kitu extra. Bartimayo alijua sauti niko nayo, nikiita huyu Yesu ataweza kunisikia. Na ndio sababu wale ambao walikuwa wanamnyamazisha hakutaka kuwasikiliza. Alijua nitapata attention ya Yesu, na siku ya leo nimeamua uponyaji nitaweza kupata, nitaweza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Liitie jina la Bwana, usiweze kukubali kunyamazishwa na mtu yeyote yule. Kama ni kupiga magoti, hata kama magoti yako yataweza kuwa na alama, lilia huyo Mwenyezi Mungu. Ukiwa katika nyumba yako, ukiwa pale, wacha watu waseme ya kwamba huyo kazi yake ni kupiga tu makelele makelele na kuomba huyo Mungu. Wacha waseme, lakini wewe endelea na kumuita huyo Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali yeyote yule akunyamazishe. Paza sauti, omba huyo Mungu. Na ninajua ya kwamba, ninaamini ya kwamba kuna siku wale ambao walikuwa wanakunyamazisha ndio watakuja kukwambia inuka, anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watakuja kukwambia, walikuwa wanakwambia ya kwamba hii unaanzisha hutaweza. Ati wewe unasema utakuwa kiongozi, utakuwa kiongozi namna gani? Utaweza namna gani? Au ndio utaona wanakukujia kwa ile ofisi yako, wanaanza kukwambia nilikushika mkono sana nilikufanyia hivi na vile. Na ndio sababu unaona wakati mwingine na ili huwa linanifanya tu nicheke. Unaweza kuona wakati msichana amepanga kuolewa, ako na ndoa, wamepanga harusi wakati ambapo ni wakati wa kutoa mali. Kuna watu wa familia wanaweza kukaa, wamekaa pale katika kile kikao, wanasema huku kwetu tunatakanga msichana huwa ananunuliwa hivi na vile, huku mbuzi ni ngapi, ng'ombe ni hizi nini, mandizi.
Sugar, miwa, kila kitu. Unasikia hata wengine pale, na wengine wanakamata tu fimbo yao, wako pale wanasema huyu msichana tulimlea sana, huyu msichana tulimsomesha sana. Na hata huyu msichana anaweza kumbuka maybe aliweza kufukuziwa hata 100 siku moja kwa shule. Na yule ambaye anasema hivyo siku ya leo anasema huyu tulimsomesha sana, hata hakutoa hata ndurulu moja hivi, hata kama alikuwa na uwezo wa kumsomesha. Lakini wakati huo anaanza kusema huyu msichana tumemlea sana, huyu msichana tumemsomesha sana, toa hii utatupea ili na lile. Na wanaongea sana, wanakuwa na sauti sana, kwa sababu sasa wameona mafanikio yako. Hiyo nilikuwa naongea hivyo nikisema hivi, wale ambao walikuwa na kunyamazisha, wanakuambia uwezi ukafaulu, ili ambalo unataka kuanzisha utaanguka tu. Wakati ambapo utafanikiwa, ndio wale ambao utawaona wanaanza kusema ya kwamba nilikuwa na kuombea, nilikuwa pamoja nawe, nilikushika mkono sana, si unaona sasa umebarikiwa, nisaidie kwa hili na lile. Kwa sababu hao walikuwa wanamnyamazisha, ndio wale walienda tena, walitumwa wakamwambia endeni mumuite. Wakaenda wakamwambia kwamba inuka, anakuita. Paza sauti na sana sana uwe unaamini. Amini. Bartimayo aliweza kuambiwa na Mwenyezi na Yesu Kristo akaambiwa ya kwamba enenda zako, imani yako imekuponya. Imani yako tu ndio itakayoweza kukuponya, ndio itakayoweza kufanya kazi. Imani yako tu, amini huyo Mungu. Hata kama umemlilia kwa muda, hata kama umemlilia kwa miaka mingapi, haijalishi. Haijalishi, siku yako ikifika itakuwa imefika. Hata kama shetani atatafuta namna gani akuangushe, siku yako ikifika, mpendwa, imefika. Na kile kizuri Mungu alikuwa amekupangia kitatimia. Hata kama itachukua miaka mingapi, kitatimia. Amini hilo. Amini mpendwa. Mlilie Mwenyezi Mungu. Paza sauti ikiwa inaandamana na imani, na Mungu ataweza kukutimizia. Sijui umepitia mangapi tunapomalizia hii wiki. Sijui umemlilia Mungu kwa miaka mingapi ni kwa ajili ya huo ugonjwa uko nao, sijui. Sijui umemlilia Mungu miaka mingapi ni kwa ajili ya hiyo ndoa yako, sijui. Sijui umemlilia Mungu miaka mingapi ni kwa ajili ya hiyo familia yako, sijui. Lakini imani yako itaweza kufanya hiyo ndoa yako kusimama tena. Imani yako itaweza kufanya ukawe mzima tena. Imani yako itaweza kufanya hiyo biashara yako ikaweze kuinuka tena. Imani yako itaweza kufanya tena hiyo familia yako ikaweze kuwa na amani tena. Endelea na kupaza sauti, usinyamaze mpendwa. Fanya kitu extra, tafuta attention ya Yesu kama vile ambavyo Bartimayo aliweza kutafuta, na mwisho wake utaweza kuona baraka zake. Vunja hizo protocols ambazo tu zimetumiwa wakati mwingi. Unasema lazima nitapitia hapa hapa hapa. Pitia kwa Yesu Kristo kumfikia Mwenyezi Mungu, na Mungu ataweza kukutimizia. Mungu ataweza kusikia hicho kilio chako. Paza sauti, usijali ni nani anaongea hapa kando, lakini paza sauti. Usijali ni nani anakuambia kwamba kuko na hii na hii, wewe ukiendelea namna hii utatolewa hapa, ukiendelea namna hii hatutaweza kuendelea na wewe, tuko katika kikundi. Mara unasema kabla hatujaanza na tuweze kuomba, hiyo maombi yako hautatuletea. Kama hawataki maombi yako, kama hawataki kuomba, Hata kama ni kujirusha mahali kwa kona fulani, hata kama unawaambia acheni niende kwa haja ndogo, na wewe unafika pale na unaomba, omba. Wakabidhi tu mbele za Mwenyezi Mungu, omba. Endelea na kupaza hiyo sauti, usinyamazishwe na yeyote yule. Hali yako isikunyamazishe. Hata kama wamekuita majina, unasema hii jina langu, jina langu limeharibika, limefanya hivi na vile, limepakwa matope kila mahali. Nikifika tu sokoni hivi wanaona yule mkopaji, yule mtu ni huyo amekuja, hata hapa kwangu hafai kuingia. Ukiwapigia simu mtu anakata, mtu anapeana simu anasema mwambie siko karibu. Lilia Mwenyezi Mungu ndiye anakuelewa zaidi. Pasa sauti yako mbele za Mwenyezi Mungu, paza sauti, mlilie Mwenyezi Mungu katika kazi yako, hata kama unaona mambo yamekuwa mabaya namna gani, kuna yule ambaye anakusikiliza, kuna yule ambaye anaweza kukutimizia hizo haja zako zote, na imani yako itakuponya. Imani yako itaweza kufanya kazi. Endelea na kuamini huyo Mungu ambaye Bartimayo aliamini atamponya na kabisa akaweza kupokea uponyaji. Barikiwa mpenzi mtazamaji, na neno la Mungu likaweze kutenda jambo ndani ya maisha yetu kwa siku ya leo. Bwana analibariki neno lake. Hadi hapo kesho ambapo tutakuwa tunaanzia wiki ingine. Ninaamini ya kwamba yule mtumishi wa Mungu tutaanza naye hiyo wiki yote atakuwa wa baraka kwetu, nasi tutakuwa baraka kwake. Mungu akubariki na tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu zote, ni sisi tena tunakushukuru ni kwa sababu umeweza kutuongoza tukaweza kusikia neno lako ambalo ninaamini ya kwamba limeweza kututia nguvu. Mtumishi wako Bartimayo aliweza kuamini ya kwamba atapaza sauti na kukuita na utaweza kumponya. Na ni kweli kabisa uliweza kumponya. Mungu uishie milele. Ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji wetu asubuhi ya leo. Ninakuomba na ili ukaweze kumfikia, na ili akaweze kuwa na maarifa ya kutafuta attention yako Kristo Yesu, na ili ukaweze kumuokoa katika lile jambo ambalo limeweza kuwa ngumu kwake. Huo ugonjwa ambao umeweza kumsumbua kwa miaka mingi, hicho kilio ameweza kulia mbele zako kwa miaka mingi, ninaomba ya kwamba asiweze kunyamazishwa na yeyote yule, mbali akaendelee na kupaza sauti yake mbele zako, na wewe utaweza kumfikia, na imani yake ninaomba ikaweze kuwa inakuwa siku baada ya nyingine, kwa sababu ya imani yake. Mungu ishie milele, ninaamini utaweza kumfikia, utaweza kumbariki, utaweza kumuinua tena, utaweza kumuonea mema katika familia yake, utaweza kuendelea na kumuinua. Mungu mbariki na ukaweze kutufikia, na kwa yale yote ambayo tumeomba kwako, tunaamini ya kwamba utaweza kututimizia. Siku yote tunaikabidhi mbele zako, ukaweze kuwa mwangaza kwetu, ukaweze kuwa kimbilio letu, na ukaweze kutubariki katika kila kazi. Tunapoenda makanisani, naomba ukaweze kuenda nasi na ukaweze kutubariki. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, mambo ndiyo haya. Na neno limeweza kutuhimiza ya kwamba tunahitaji kufanya jambo ili tukaweze kuseek attention. Na si attention ya watu. Unajua kuna watu wanapenda kufanya mambo ili waweze kuseek attention ya watu. Ili wapate kuonekana na watu. Lakini jambo ambalo tumeweza kufunza siku ya leo, fanya jambo extraordinary kwa ajili ya kuseek attention ya Yesu. Kipofu Bartimayo alipiga nduru. Alipiga kelele. Okay, ni kelele kwa wale ambao walikuwa wanamnyamazisha, lakini kwake haikuwa ni kelele. Alikuwa anajaribu kufanya jambo ambalo litaseek ama litamfanya Yesu aweze kuangalia.
Na kutazama na kuona ni nini ambacho kinaendelea. Basi we kama utakaa tu pale na kunyamaza na kusema tu, hey, Mungu unayajua tu. Unajua kuna watu wanapenda mtu atafanya jambo anasema, hey, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini. Ni sawa, anajua sababu, but you have to seek his attention. Na ndio tumeweza kufunzwa ya kwamba tunahitaji kuseek attention ya Yesu. Hata kama utamuita kupitia kwa maombi na kupaza sauti, utajipeana na kumtumikia, utajitolea na kumtumikia Mungu katika nyumba yake, utajitolea na kumtolea kile ambacho kinastahili. Ni njia moja ya kutafuta, ya kuseek attention ya Yesu, na hakika utamuona maishani mwako. Lakini ukijiachilia tu hivi na kusema wacha nikuambie, hakuna lolote ambalo litatendeka maishani mwako. Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana. Bwana akakubariki, Bwana akakuongezee wingi wa hekima, wingi wa maarifa. Unaporudi katika kanisa ambalo wewe unalihudumia sehemu za Yamunyu, peleka salamu za Undugu TV, na tunasema ni asante kwa ajili ya kuwa nasi katikati ya wiki mzima. Bwana akubariki mtumishi wa Mungu Pastor Lucy Michael. Nawe vile vile mtazamaji, mpenzi mtazamaji, Bwana akubariki sana kwa sababu ya kukubali kuenenda pamoja nasi katikati ya wiki mzima. Nakutakia baraka za Bwana, amani ya Bwana iandamane nawe, ikakufikie na ikakufunike, na Mungu akakuinue zaidi na zaidi, kiwango ambacho shetani hataweza na kukufikia hata kidogo. Usiseme ya kwamba nishamaliza ibada leo sitaenda katika ibada. No, hiki kilikuwa ni kionjo tu. Jiandae, nenda katika nyumba ya Mungu, mwabudu, mtolee sadaka ya shukrani, asante, umwambie asante kwa ulinzi wa wiki mzima, na hatimaye umkabidhi mambo yako yote, shida zako zote, mahitaji yako yote, maana yeye tu ndiye aliye na suluhisho ya shida, mahitaji ulio nayo. Bwana akubariki sana. Bye bye.